Mama. Mama.
Be.
Unajua toka nimefika nimekutana na butua sana. Dada Rehema sijamuona kabisa toka nimefika. Atakuwa ameelekea wapi?
Rehema mwanangu yupo, ila wakati unafika nilikuwa nimemtuma kwa Beatrice dada yake, ila amesharudi yupo. Ila Rehema kwa kweli amebadilika sana, yaani simuelewi muelewi. Hata ukimtuma kwa kwenda dakika hata 10 anaweza kutumia hata masaa 2. Yaani simuelewi huyu mtoto. Labda kwa kuwa umekuja uongee naye, kwa kuwa wewe ni kaka yake, huyu mtoto ananichanganya kweli. Ndio maana niliamua kumwambia Eze akupigie simu urudi nyumbani tusaidiane kwa hili jambo mwanangu.
Unajua ni kitu ambacho kinachosikitisha sana. Kwa mtoto aliyebeba miezi 9 hapa anakuja na mdharau mama kiasi hicho. Ni kitu cha ajabu na kinasikitisha. Rehema, nikikumbuka mama jinsi ulivyoteseka kwa ajili yake. Amekuhangaisha usiku na mchana. Leo hii ameshaota mapembe. Rehema huyu. Hiyo dharau siwezi kukubaliana nayo hata kidogo. Iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, lazima nitahakikisha Rehema namnyosha. Haiwezekani. Nilikuwa nikipigiwa simu mara kwa mara kwamba kaka Jofu, huku dadako Rehema ni hivi na hivi, akiagizwa anakaa masaa 4 hata nusu saa, muda mwingine analala mpaka nje ya nyumba, muda mwingine anafanya vitu ambavyo havieleweki, dharau zimekithiri, kazi hata afanye nyumbani. Kwa hivi vitu ndio vinasababisha mpaka mtu anakosa kabisa nidhamu ndani ya nyumba. Lakini mwisho wa siku anatuletea wajukuu hapa, anatuletea kina mjomba hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama atakuwa ameshindwa kukaa mahali hapa, atafute sehemu nyingine ya kwenda. Aidha mfuate babake huko alikoenda. Hatuwezi tukakubaliana na kitu cha namna hiyo. I swear to my God, I can't. Siwezi nikakubaliana na hiyo. Tumeelewana mama?
Nimekuelewa mwanangu.
Na Rehema yupo mwenyewe hapa? Kama yupo naomba aje hapa mara moja.
Rehema? Rehema?
Abe!
Njoo, kaka yako anakuita.
Nakuja.
Fanya haraka na huo mlango ufunge, unatupigia kelele.
Umeshakuwa na mapembe, si ndio hivyo mdogo wangu? Kiburi si kiburi. Leo hii unaona umeota mapembe mpaka sasa hivi mama unamwona kama vile ni mdogo wako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Katika maisha, mzazi, mtu yeyote anaitwa mzazi, muone kwa jicho la pili. Hautakuja kuona mama mwingine tofauti na mama huyu aliyetuzaa. Leo hii unamdharau, unamwona hafai. Ipo siku utakuja kumtafuta mama mwingine tofauti na huyu. Lakini thamani ya mama yako aliyekutoa kwenye tumbo lako itaendelea kubaki pale pale. Lakini pia nimeambiwa huu unalala nje. Kama umeyachagua maisha hayo, basi unaweza kutoka hapa nyumbani. Maana wapo ni wengi tu wako mtaani huko, eh? Ukienda kwenye baa, ukienda wapi mtaani, wapo wadada tena wengi tu. Hatuwezi kukaa na binti wa namna hii. Unatudhalilisha. Unadharaulika kwa sababu ya mtu mmoja. Ni kitu ambacho ni haiwezekani kabisa.
Mama ni mwongo.
Mama Anakukupia mama.
Kelele!
Mama ni mwongo.
Mimi ni mwongo mimi.